Naam.
Nashukuru kuwa katika kipindi chako cha Tamrini na I look forward tuzungumzie masuala haya ya matumizi ya mitandao na vile vile mambo ya muziki.
Naam. Yeah. Naam. Naam. Karibu sana.
Asante.
Hali kwako ni vipi kwanza kabla tuanze?
Tuko wazima, mwaka umeanza vizuri, tunashukuru Mungu.
Tunashukuru kabisa. Naam, tunaangazia masuala ya sekta ya wanamuziki. Utaweza kutuelezea hali ya sekta ya muziki iko vipi kwa sasa?
Nadhani sekta ya wanamuziki na sanaa kwa jumla imeathirika na hali ya uchumi vile ilivyo, kwa maana sera ambazo zinaangazia sekta zingine za uchumi vile vile zinaathiri hali ya biashara katika muziki, na vile mimi husema mara kwa mara, lazima tujue kwamba muziki ni bidhaa, ni bidhaa, muziki ni biashara, muziki ni ajira na kwa hivyo au kuzwi peke yake.
Naam.
Kuna mazingira ama ecosystem ambayo inaelekeza aidha ufanisi ama kutofanikiwa kwa wanamuziki.
Naam.
Na kwa hivyo hali ya uchumi ikiwa mbaya, biashara ambazo hutumia muziki zikiwa hazitumii vile inatakiwa, hali ya kibiashara ikiwa mbaya, kwamba wanamuziki hawezi wakakuza zile talanta zao na wakachangia kutunza nyimbo, kwa maana gharama iko juu, mambo yale yanaathiri. Lakini tuseme kwa jumla pia tumeona mafanikio makubwa sana. Kile ambacho tumefanya kama shirika la Music Copyright Society of Kenya ni kuhakikisha kwamba tumeungana na mashirika mengine ya kibinafsi na serikali kuweka mikakati na vile vile sheria ambazo zitatutoa katika hali ambayo tuko tukielekea mbele, muziki utambulike kama bidhaa, muziki utambulike kama product ambayo unaweza peleka sokoni na ukauza.
Naam. Naam.
Na unaiuzaje? Wakati mtu anapofanya biashara, iwe ni ya hoteli, ni ya matatu, iwe ni biashara yoyote ile ambayo anatumia muziki, ama kuna ile sherehe, event yoyote ile, na lazima muziki utumike ile event iendelee ama ile biashara iendelee, lazima tuwahamasishe wajue kwamba wanatakiwa kulipa ule muziki. Vile vile wale wenye mitandao ambao zile platforms kama vile Meta ambayo ilikuwa Facebook, kama vile YouTube, kama vile Instagram, hizo zote vile vile lazima kuwe na sera na sheria ambazo zitahakikisha kwamba muziki ukitumika kule zinalipia mashirika ya utangazaji na kadhalika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuhamasisha na kuungana na wale washikadau wengine kuwa na sera madhubuti kutasaidia kuelekea mbele, na umeona juhudi ambazo zimefanywa mwaka uliopita wa 2024. Nadhani ndio ulikuwa mwaka ambako mikakati bora zaidi ya kukuza vipawa vya wanamuziki na sanaa kwa jumla katika nchi ya Kenya ulifanyika. Rais mwenyewe ameongoza katika kampeni hii kuhakikisha kwamba amezungumza na wale wasimamizi wa wale mashirika yanayoongoza mitandao.
Naam. Naam.
Ametembea hata kule Marekani, kumekuwa na mahusiano hata na mashirika ya kibinafsi ya nchi za ng'ambo, na zile tech companies ambazo zina operate katika nchi ya Kenya zimehamasishwa, na kuna mipangilio tumeanzisha ile blank tape levy ama private copying, kwamba bidhaa yoyote ambayo inaweza nasa ama inaweza nakiri muziki, ile private copying inapoingia katika bandari ama port of entry inatozwa ushuru kidogo sana, hata mtu ajui, hata nadhani hujui kama hiyo ushuru upo ambao unaenda kusaidia wanamuziki.
Naam. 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 Naam.
And you can imagine, Sheila, ni container ngapi zinaingia nchi ya Kenya leo?
Naam. Nyingi sana.
Mamilioni.
Mamilioni.
Na vifaa kama simu, kama televisheni, redio, flash disk, copying machines, zote zinatozwa ushuru fulani na unaokotwa na Kenya Revenue Authority ile KRA, na unaweka kwa Kenya Copyright Board. Hata tumesema sisi kama shirika la MCSK tusihusike katika ile kazi ili kuwe na ule mwelekeo mpya kwamba ule ushuru uokotwe na KRA, kwa maana ukifika pale bandarini unapoingiza hiyo bidhaa kuna sheria zingine.
Naam. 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 Yeah.
Sheria ya kwanza ambayo unahitajika comply with the copyright.
Mm.
Na unaonyesha hiyo certificate.
Yeah.
Kwa hivyo kuna pesa mingi sana ambazo zinaokotwa na Kenya Revenue Authority, zinapeanwa kwa Kenya Copyright Board ambazo zitawaendea wanamuziki.
Yeah. Yeah. Naam. Naam.
Chetu ni kutoa mwelekeo zitalipwa nani, kwa maana sisi ndio tunasimamia muziki.
Naam. Naam.
Ni nani ambaye anafaa, ni nani ambaye ni mwanachama, ni nani ambaye muziki wake unasikizwa mahali kwingi, na tuko tayari kutoa huo mwelekeo.
Naam. Naam.
Nadhani hizo pesa zimeokotwa sasa kwa zaidi ya mwaka mmoja, nadhani ni mabilioni sasa.
Naam.
Wanamuziki wanatakiwa wadai, kwa maana kunaweza kuwa na ukora, ile pesa tena iendelee kukaa pale na itumike kwa njia zingine, wanamuziki waendelee kupiga mayowe na kulalamika kwamba wanaangamizwa, ila hali kuna blank tape levy ambayo inaokota mabilioni, na hiyo sio pesa inapitia kwa MCSK, inaokotwa na KRA na kupelekwa kwa Kenya Copyright Board.
Naam. Naam. Naam.
Na kwa hivyo wanatakiwa waelekeze pale macho yao ili ile pesa iwafaidi.
Naam. Kwa hivyo kuna mipango yoyote ya uhamasisho kuweza kuwahamasisha wanamuziki hao ya kwamba kuna haki zao za kupata hela zao? Maanake kuna wengine labda hawajui kwamba kuna mipango kama ile.
Kama Music Copyright Society of Kenya tumefanya juhudi kubwa. Nadhani kila kitu ni uongozi. Mimi tangu niingie kwa MCSK nadhani nimekuwa kwa shirika hili lako kwanza peke yake mara mingi sana, mara mingi sana kuhamasisha.
Nafahamu. Nafahamu. Naam.
Mtandao wangu nautumia kuhamasisha.
Nimeuona.
Tunakuanga na mijadala kubwa sana, mingine mikali, hata mingine inakuwa na matusi, lakini tunasema si ni viongozi, lazima tuwasiliane na members wetu, na tunakuwa pale tunawaelekeza, kwa maana wengi wanapotozwa.
Naam. Naam. Naam.
Kuna makateos wengi sana katika sekta hii ambao hawapendi wanamuziki wanufaike, wanatumia vibaya, wanalipa ila kidogo, na wanapenda kutwist your story.
Naam. Naam. Naam.
Watu ambao hata hawana makosa ndio wanaonekana kama wana makosa.
Naam.
Nimekuelezea mfano mzuri, kama kuna mabilioni ya blank tape levy ambayo inaokotwa kupitia kwa port of entry na inaokotwa na kuna containers zinakuja kila mwaka since November 15, 2023.
Naam. Naam.
Unadhania hiyo ni mabilioni ngapi? Sasa hiyo pesa hata tusemi sisi tupewe, tunasema kuwe na utaratibu ijulikane, sisi tuweze kuongoza tu kusema hii ndio hawa ndio members wetu, hii ndio list yetu, hawa ndio wa muziki wao unatumika.
Mabilioni. Naam.
Kwa maana tuko na zile njia mbili za kuonyesha matumizi ya muziki.
Naam.
Kuna ile scientific ambayo tunatumia log sheets kwa kila kampuni, especially broadcasting stations, inaweza onyesha muziki wa mwanamuziki fulani umetumika kiasi gani, umetumika lini, for how long, mara ngapi kwa siku, na tunaweza sema scientifically hii ndio haki yako.
Naam. Naam. Mara ngapi?
Lakini kuna wale wengine ambao waliimba zamani na waimbi anymore.
Naam.
Kuna wengine nyimbo zao hata haziimbwi mahali, utaipata kwa matatu, utaisikia mahali, lakini mwanamuziki na ni mwanachama wetu.
Naam.
Hiyo tunaita general distribution.
Naam.
Na kwa hivyo ile pesa ikitolewa pale kwa Kenya Copyright Board, tupewe ile sehemu ya Music Copyright Society of Kenya, tutatumia hizo njia mbili, ile scientific ambayo itaonyesha exactly the level of usage ya kazi za mwanamuziki fulani, muziki wake na tunawajua.
Yes. Yes.
Kuna wale waimbaji mashuhuri nyimbo zao hutumika kila mahali.
Naam.
Kuna wengine unajua, kuna wengine wanaweza toa kibao leo kivume kwa miezi 3, miezi 6, kiache kuvuma tena, mwingine atoe chake.
Kisha wakapumzika. Naam.
Music is seasonal. Na hii environment ya muziki huwezi ukasema wewe ndiye mbingwa forever.
Wewe ndio gwiji.
Kuna kesho kutatokea mwanamuziki mwingine chipukizi atoe kibao kipendwe na kila mtu.
Na mwingine shupavu. Naam. Naam.
Hata anaweza kuwa ni Wang'ambo. Umeona Israel Mbonyi, nyimbo zake zimependwa Kenya, hata wamekuwa wakija kuperform huku kina Christina Shusho na wengine.
Naam. Zimebobea. Shusho.
Muziki hauna mipaka. Muziki ni kupendeza. Tunga muziki mzuri na utanufaika na muziki wako.
Naam.
Mali yako ya muziki unauzia yule msikilizaji wa muziki wako, yule anayetumia muziki wako, kwa maana anaupenda, kwa maana uko na maadili, kwa maana uko na maneno ya kuvutia, kwa maana unampatia furaha.
Naam. Naam.
Kwa maana wakati huu kuna mchongo wa mawazo, watu wana depression.
Naam.
Sasa usitoe muziki ya matusi, muziki ya
Ya kejeli.
unasema kifo, kifo. Sasa muziki ya kifo hiyo saa hizi hatuhitaji.
Kifo hakina huruma. Naam. Naam.
Tunahitaji kitu ya kutupatia moyo, inspiration, kutupatia matumaini, kusema kuna matumaini katika maisha.
Naam. Naam. Naam.
Kuna wengi ambao muziki yao inaegemea tu kama uchumi ni mbaya, unaelezea uchumi, tunajua.
Yeah.
Tupatie mwelekeo.
Kio.
Mwanamuziki ni kama nabii, kama prophet, ni kama sia.
Naam.
Hiki kipao kimepeanwa na Mungu ili ukitumie kuona mbele.
Naam.
Kwa hivyo huwezi tu ukawa tu wewe ndio unaharibu zaidi.
Naam.
Kama uchumi ni mbaya, tufanye nini?
Toa mawazo, mwelekeo kupitia wimbo.
Toa mawaidha.
Imba wimbo, toa mawaidha, elekeza vijana msikufe moyo, fanya bidii, toa mifano ya watu ambao wamefanya bidii na wameimarika. Kwa maana saa hizi tunapoongea, Sheila, kuna wanamuziki wanapata pesa mingi sana, wale kina Samidoh.
Naam. Naam.
Na kwanza kabla niongee juu ya Samidoh, kesho Safari Park kuna mwanamuziki anaitwa Jose Gatudura, ako na sherehe Safari Park, ameita hata members of parliament, hata mimi nitakuwa mgeni pale.
Naam. Yes.
Safari Park sio kijijini huko vitongojini ama klabu huko kwa mtaa, hapana. Safari Park Hotel ameita sherehe ya kuzindua, kusherekea miaka yake katika uimbaji, sijui ni 10 ama zaidi, na ameita watu mashuhuri. Tunaenda pale kumtia moyo, tukinunua zile tiketi, ijapokuwa ananiambia mimi amenilipia, lakini lazima kama mwanachama wangu nitaenda kumtia moyo.
Naam. Inafaa ununue.
Kama anauza elfu moja labda nitaenda mpatie 20.
Yes, inafaa ununue. Naam.
So anajua kuna tabia nzuri, ni mtu ambaye sio yeye halalamiki.
Naam. Naam.
Ameunda sherehe kubwa na ameita watu kusema kujeni munisherehekee.
Naam.
Tutaenda pale na pesa, labda tuamwache na mamilioni.
Naam. Naam.
Kumekuwa na wasanii wengi especially Mount Kenya, Rift Valley, hata Ukambani wamekuwa na uzinduzi wa muziki yao.
Naam.
Nimehudhuria, wengine tunaenda tunawasaidia, wengine wanaleta wa members of parliament, wanaleta viongozi, mashirika mengine.
Naam.
Pesa ya wanamuziki haiko tu katika royalties.
Naam.
Pesa ile mingi iko kwa branding yako.
Naam.
Ukijibrand vizuri na wewe unaweza pata kazi kwa corporate zinakutumia kama brand ambassador, unaweza endelea zaidi katika muziki.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima wajitume na wajue pesa iko. Mimi nimeona sherehe ambazo zimefanywa kule sehemu za Mount Kenya, mwanamuziki anafanya, na kwa maana alichangia kampeni za wanasiasa, wanakuja kwa wingi, unaona ameachwa na milioni 10, milioni 5, milioni 2.
Naam.
Kuna pesa katika muziki, sio kila mtu anayelalamika.
Naam. Na tukigusia suala hilo ambalo umesema kwamba wanamuziki wa Kenya waweze kutia fora katika miziki yao. Nakumbuka hapo awali miaka kadhaa iliyopita kuna wanamuziki ambao walikwenda katika kituo kimoja cha upeperushaji matangazo wakasema kwamba wanahofu kwamba wanamuziki wa humu nchini miziki yao haisikizwi na kwamba Wakenya wamekumbatia miziki ya kigeni. Je, ni nini ambacho wale wanamuziki wa ughaibuni wanafanya ambacho wanamuziki wetu hawafanyi?
Inatakiwa kuwe na sheria ambazo zitalinda wasanii wa humu nchini, na sio tu wanamuziki, ni sanaa kwa jumla.
Sanaa. Naam.
Iwe kwamba bidhaa zetu kama tunapenda muziki kama Wakenya, na muziki unatumika na wanamuziki tunawapenda hata wa nchi zingine. Wakija Kenya lazima walipie, wasiwe tu wanakuja tu wanaokota ile hela wanaenda nayo, hawalipi ushuru hapa. Wanamuziki wetu ndio wanalipa ushuru, ndio wenye nchi. Kwa hivyo kama unatoka nje lazima kuwe hata na collection ambayo inatakiwa kupatiwa Music Copyright Society of Kenya kutokana na wale wanamuziki wa nje wanaletwa nchini wana perform, lazima kuwe na percentage ambayo inaenda kwetu.
Naam. Naam. Naam.
Kama ile inakuanga levy, unaonanga hata mambo mengine kuna ile cess hata katika barabara kuna pesa ukokotwa inapewa wale washikadau.
Naam.
Sisi tumefungulia tu milango, watu wanakuja wana perform, na wale event organizers ndio wanakula ile pesa yote.
Naam.
Wale watu wana perform wanapewa hela kidogo. Ile inahitajika, na tuko na sheria, kuna bill saa hii ambayo tumepeleka through the Committee of Parliament that is in charge of sports and the arts, ambayo tunapeleka kwa public participation.
Naam.
Tuzungumzie mambo haya ili ile sheria iweze kusema lazima kuwe na percentage fulani ya wanamuziki wanaoletwa nchini kuperform kwa event.
Naam.
Yule mtu ambaye anaorganize hiyo event katika ile ticket anauza lazima kuwe na ushuru fulani.
Naam.
Sisi wa charge kama uko na event kubwa na unaleta wale wasanii, kitu ya kwanza wanalipa, lazima wapate leseni.
Naam.
Lakini hiyo tariff iliwekwa kitambo sana.
Naam.
Wakati mwingine unapata haisaidii, unaokota 30,000, 100,000 na event ambayo imeokota over 20 million.
Naam.
Nadhani hiyo sio haki.
Sio haki kabisa.
Yule mwanamuziki hawezi kuja hapa akatoka na 10 million na wanamuziki wananufaiki.
Naam. Naam.
Ni sawa tu na matangazo pia ya kibiashara.
Naam. Naam.
Tangazo linalotengenezwa liwe ni la kampuni kubwa, Coca-Cola, breweries, whatever, lakini limetengenezewa nje to be aired in Kenya. The charges for Airing here should be very high. Lazima ndio inufaishe ile sekta ya sanaa. Tusipoweka mikakati kama hiyo, hatutaweza kuinua ama kukuza sekta ya sanaa na wasanii wetu na wanamuziki wataendelea kuumia. Kwa hivyo ninachodhania wito ambao ningetoa leo ni kwamba wakati ile bill inaenda kwa public participation, wanamuziki pia kuweni makini, msikae huko tu nyuma mnalalamika. Changamkeni, kuweni mahali mambo yenu yanazungumziwa, kuweni na nidhamu, nendeni pale mkiwa mmesoma, angalieni hii bill na angalieni nchi za nje how they make money out of music business, ndio mkienda kuchangia pale, hata wale viongozi wanachukua maoni yenu, na msiende pale kuwapigia kelele ama kuwalaani, hata kama ni wanasiasa, kwa maana hao ndio wanatunga sheria. Lazima tuwe na mbinu zetu za kupenyeza utaratibu, tuwe na PR mzuri.
Na utaratibu.
Tukienda pale mambo yetu yanachukuliwa na zile proposal zetu zinaingizwa kwa ile sheria. Hapo ndio utaona miaka ijayo kutakuwa na tofauti.
Tukigusia hilo swala la mgao wa pesa, kuna mwanamuziki ambaye ameimba, nakumbuka ako na bendi. Sijui mnaweza kufanya vipi nyinyi kama wadau wa sekta hii kuhakikisha kwamba pia huyu mcheza ngoma, mcheza ule wa gitaa, wale wasakata densi kule nyuma pia nao wananufaika. Manake mwanamuziki anaweza kuja akapewa shilingi milioni 5, kisha wale wanaomchezea kule nyuma, ule wanapiga densi na ngoma anapata shilingi kama 10,000 za kwenda nyumbani hiyo siku.
Unajua, kama vile nimesema, muziki ni bidhaa, ni bidhaa, ni kama nyumba yako. Wewe ukijenga nyumba yako ya kukodisha, mpangaji ambaye ataingia, mtazungumza, umwambie nyumba yangu nauza hivi.
Nauza hivi.
Kama wewe unacheza gitaa, ndio kipawa chako. Kile kipawa lazima ujue how to negotiate. Kama umeingia kwa bendi na wewe ndio unapiga drum, hiyo drum ni muhimu sana katika yule muziki. Kwa hivyo charge, negotiate with the band owner. Na kama unahitaji msaada, kuja kwa MCSK tupatie ushauri. Ndio ukisign- Wamejisajili, wengi wao ni wanachama wetu.
Pia wanaweza kujisajili, kumradhi.
Hizi vipawa vyote vya kucheza gitaa, kucheza drums, vipawa hivyo vyote vinahusiana na muziki, hao ni wanachama wetu. Lakini wanapo sign zile kandarasi hawakuji kwetu. Wanaposign zile kandarasi, wengine wana sign for pittance, pombe tu, atakunywa tu siku hiyo na imetosha, Atacheza ngoma watu waanguke, watu walipe ile band, na yeye hana kitu.
Chai.
Wengi hawajachukulia hii kama ndio biashara. Na wakati ule uko juu, wakati ule unacheza na unapendeza, watu wanakulipa mamilioni, kwa maana bila so and so event itakuwa mzuri, hii ngoma itatokea vizuri, wewe ndio uko juu.
Na haitashika.
Wakati huo ndio unahitaji ushauri. So you need mentorship, you need management. Hao wasanii wengi hawana managers. Anaenda tu peke yake na negotiate deals, hawakuji MCSK. Sasa tumeegemea mahali ambako mwaka wa 2025 tunaanzisha mikakati mpya ya kuwapatia ushauri. Tutakuwa na ofisi ambayo imetengewa wawe tu for free. Mwanamuziki yoyote kutoka pembe yote ya Kenya anaweza kuja na tukamwelekeza kabla hujatia mkataba. Tafadhali pata ushauri. Hii ni biashara na biashara is willing buyer, willing seller.
Willing seller.
Wewe ukisema tu mimi nitakuja nikupigie ngoma nipatie tu 2,000, utapewa 2,000 Na umeuza ile copyright.
Ndizo utapewa.
Why we exist as Music Copyright Society of Kenya ni kuwashauri pia. Wengine wanadhania kazi ya Music Copyright Society of Kenya ni kuokota tu royalties. Hapana. Hakuna shirika linaenda namna hiyo, hakuna sekta inaenda namna hiyo. Na lazima ujue MCSK ni sawa tu na wale wanaosimamia riadha, wale wanaosimamia mpira. Lazima tuwe na mikakati ya kukuza vipawa, kunegotiate, kuhakikisha kwamba hata wale wana perform nje, mikakati ya Kenya ama sheria za Kenya zinalindwa hata kule ng'ambo. Kuna njia za kuokota ile pesa. Wengi wao wanakuwa very shallow in their thinking about music as business. Lakini tukitambua hii kama biashara, ndio maana mi najivunia kuwa CEO wa Music Copyright Society of Kenya, kwa maana nimeongoza vyama vingine, nimeongoza kampuni zingine, nimeona zikitoka chini zikainuka zikawa profitable. Na maoni yangu ni kwamba one of these days Music Copyright Society of Kenya itakuwa very profitable. Wanamuziki wetu watakuwa profitable, watakuwa rich.
Watakuwa mabilionea, sio kwa sababu wanapewa pesa ya bure ama sababu sisi ndio tutawakuwa tulikuwapatia ile royalties.
Naam.
Kwa maana mambo ya hii sekta inaegemea zaidi sasa mitandao, vile una sign contract, vile una charge muziki yako, ukiitwa kuperform kwa event, vile unajiweka, kama umejiweka tabia mzuri, branding yako mwenyewe, umekuwa mtu unaheshimika, uongei matusi, utumii mitandao yako vibaya.
Bidii. Naam. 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 Naam.
Kampuni fulani inasema, "Ah, Sheila anaheshimika, tukimuassociate na brand yetu atainua, kwa maana ni mwanamuziki, ako na umaarufu, ako na wafuasi."
Kabisa.
Lakini sasa kama wewe ni mwanamuziki na muziki yako yote ni matusi, mzazi hawezi sikiza na watoto wake, huwezi cheza katika kampuni.
Naam.
Muziki lazima tujue kama ni bidhaa, then ni soko gani ambayo ununua bidhaa zaidi.
Naam. Kabisa.
Lazima tuelewe ni njia gani za kuuza hii bidhaa, ni sheria gani ambazo zinaweza inua na kukuza hizi vipawa ili hii bidhaa inaitwa muziki iuzwe.
Naam.
Ni kina nani ambao ndio washikadau? Because hakuna biashara ya muziki bila consumer. Kama consumer na consume na alipi, hata aoni kama kuna maana. Unaona watu wengine katika mahoteli, mtu anajua tu chai ni mzuri, ni lazima kuna bei ya chai, kuna bei ya mandazi, lakini muziki pia huvutia wale wa macustomers wanakuja, lakini ukienda kumwambia alipe, anaona kama hiyo ni shida.
Naam. Naam. Wateja. Naam.
Sio shida, the entire business relies on that ecosystem.
Naam.
Na kwa hivyo lazima pia wale wanaotumia muziki, broadcasters, matatu owners or public service vehicles, wale wako na wanatumia muziki kukuza biashara zao as consumers, pia wahamasishwe wajue ni lazima ulipie, hii ni bidhaa na inaambatana na hii biashara yako.
Naam. Naam. Naam.
Tukitoa muziki kwenye event, utaona watu wameumia sana. Siku moja wasanii wangegoma tu waseme hakuna mtu ataperform kwa mazishi, hakuna mtu ataperform kwa harusi, tumegoma.
Naam.
Watu wajue muziki uko na maana.
Muziki huko.
Hakuna broadcasting station itacheza muziki.
Na muziki
Watu wangegoma siku moja, wanamuziki wangegoma siku moja, ndio mngejua muziki uko na maana.
siku moja.
Kwa hivyo wanamuziki, msijidharau na msigombane na msikubali kutenganishwa na kuletewa vita baina yenu.
Muziki ni muhimu. Naam. Naam.
Unganeni. Hakuna sekta inaenda mbele bila kuungana na bila nidhamu. Angalia sekta ya riadha.
Naam.
Kina Faith Kipyegon ni brand ambassadors, watu wa heshima kabisa.
Naam. Naam.
Hata hawezi tembea town peke yake, unaona watu wanampenda. Wanamuziki lazima wajue ni kama huyo Michael Olunga akija hapa, Michael Olunga uchezea kule Saudi Arabia.
Anawavutia watu. Naam. Naam.
Michael Olunga anafunga mabao kule, ako na pesa zake, anatembea dunia. Lakini hapa katika sekta ya muziki mara ingine ni kelele, na pesa haipendi kelele.
Naam. Naam.
Pesa haipendi kelele.
Kweli.
Pesa upenda bidii, unanyamaza, hata unakuwa na mawazo mazuri ya kutunga wimbo.
Naam.
We unanyamaza kwa muda, ukitoa kibao kinakupatia pesa.
Kikali. Naam.
Tena ukuwe na managers wa kukuelekeza, lazima kuwe na nidhamu, lazima uelewe hii biashara. Wale wasanii wa nchi zingine ambao ndio matajiri, because Sheila, some of the richest people in the world are musicians. Na hawaendi wakilia, hapana.
Ndio wakilia.
Hata wengine wao ndio wana fund campaigns za wanasiasa.
Naam.
Lazima tufikie hiyo kiwango, na tutafikaje? Lazima kuwe na sheria ambazo zinafaa. Lazima serikali ihakikishe kuna sheria nzuri za kulinda wanamuziki.
Naam.
Mashirika ambayo yanatetea wanamuziki kama Music Copyright Society of Kenya lazima yapewe nguvu kisheria kuhakikisha kwamba wakienda kuuza ama kukatisha ile license watu wanaheshimu.
Naam. Naam.
Lazima tuhamasishe, na kazi ya kuhamasisha sio ya MCSK peke yake. Kenya Copyright Board na mashirika mengine ya kiserikali lazima yahamasishe wanabiashara wanaotumia muziki kwa biashara zao, wajue ni kitu ya heshima kulipa. Na nyinyi pia wanaotumia muziki, the consumer, I appeal to you, sio lazima watu walete polisi. Hiyo inatumia pesa mingi sana. Tukianza kuleta polisi waje kukushika mtu ambaye anatumia muziki, tuwe tu na utu, tuwe na heshima, tujue ukiingia kwa biashara hii unahitajika ulipie muziki, ulipe leseni hii, ulipe na hii, na ulipe tu kwa heshima, kwa maana lazima biashara yako iendelee.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji, natumai unazidi kutufuata hapa KBC Channel 1, na leo hapa studioni tuna Dr. Ezekiel Mutua ambaye ni afisa mkuu wa chama cha hakimiliki za wasanii. Natumai kwamba unazidi kutufuatilia, endelea kutazama, usibonyeze kidude, manake KBC imewanda na kunawiri kote nchini. Naam, daktari, nina swali.
Naam. Niambie.
Kuna mchipuko wa teknolojia Ambazo zipo kwa sasa. Teknolojia ya akili mnemba AI. Kuna hofu kwamba Akili mnemba.
Inaitwa akili mne? We, nimesoma kitu hapo.
Naam.
Wacha niandike nisi.
Teknolojia ya akili mnemba, naam.
AI.
Na wengine wa Tanzania wanapenda kuita akili unde, wanapendelea akili unde, lakini sisi tunapendelea akili mnemba. Teknolojia hii tuliona katika siku za awali tukipiga darubini hapo awali. Kuna hoteli moja ambayo ilikuwa na hiyo teknolojia ya robot ambayo ilikuwa inawapatia wateja chakula, na pia kumekuwa na hofu katika sekta ya uajiri, maanake watu wengi wanaogopa watapoteza kazi.
Naam.
Lakini mimi kwa maoni yangu ama katika fikra zangu nafikiria kwamba siku moja kutakuwa tu na mitambo ambayo itatunga wimbo.
Naam.
Hakutakuwepo na watu, labda tu wale watu wa kuongeza, naam, lakini ambayo itafanya kwamba hao watu waweze kuangamia kabisa.
Hata ipo, hata walio ipo. Naam.
Je, nyinyi kama MCK, MC inaitwa MCSK, yes.
MCSK.
Ni mbinu gani ama jitihada gani ambazo mmeweka kuhakikisha kwamba wasanii bado wanabobea?
Sasa Sheila, wache niseme na asante kwa kunifunza neno akili mnemba.
Mnemba.
AI, artificial intelligence.
AI. Yes.
Na umesema kule Tanzania wanaita akili unde.
Akili unde.
Sasa wasikilizaji pia mmesoma, hata mimi nimesoma. Sheila, asante.
Karibu.
Natakiwa nikulipe kwa mwalimu wangu.
Asante.
AI is here to stay.
Naam.
Teknolojia ndio inatuongoza na hakuna njia ya kuepa. Na ndio maana nasema hata katika sanaa ya uimbaji lazima watu wajue kwamba AI is here to stay na itachukua kazi zao kama watajua kuitumia.
Naam.
Lakini yule atakaye kujua kutumia AI itamnufaisha, ile akili mnemba itakuwa ya faida kwa biashara yake, itamsaidia kwenda mbele zaidi kwa muda mchache zaidi.
Naam. Kwake. Naam.
Kazi ambayo ungefanya physically inakuja inakuongezea, kwa maana ile AI ama ile science inarahisisha mambo, inakurahisishia mambo, inatumika kukupatia uwezo ambao hauna.
Naam. Mzigo. Naam.
Unaweza hata nimeona mtu ambaye alikuwa anaeneza kampeni jana kwa hiyo mitandao tu, anasema kwamba unaweza hata ukaimba kama Michael Jackson kupitia AI, ikawa sauti yako unique na ukaifanya, hata unaweza cheza, inaweza kupatia mambo mingi.
Naam. Naam. Naam.
Na kama vile umesema, AI haitaathiri tu sekta ya usanii ama ya uimbaji.
Naam. Naam.
AI itaathiri sekta mingi sana za kimaisha, uongozi, utangazaji, hata sekta zote za uchumi.
Naam. Naam.
Kilicho muhimu ni sisi wenyewe kujua ni njia gani tunayoweza kutumia ile akili mnemba ama AI, artificial intelligence, kujisaidia kufanya mambo ambayo hatungefanya ama ambayo yalikuwa yanatuchukua muda mrefu kuyafanya, tuyafanye kwa muda mchache, tuyafanye kwa njia bora, tuwe na ile kuenrich, yani ile mambo ambayo tunafanya.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ijapokuwa kuna hofu kwamba AI itachukua kazi za wengine, itachukua tu za wale wavivu ambao hataki kuitumia.
Naam.
Kwa hivyo competition is not between AI na kazi zetu, it is between AI na sisi.
Naam. Sisi.
Yule atakayeitumia zaidi ndiye atanufaika.
Naam. Yeah.
Kuna watu kama Elon Musk, umemwona?
Naam. Naam.
Amejua hii sekta ya kutumia teknolojia mpya, including artificial intelligence, na imemfanya mtu maarufu zaidi duniani.
Naam. Naam.
Hata hii kampeni ambayo inaendelea ama mjadala unaendelea wa TikTok kule Marekani, nadhani Elon Musk ataenda aichukue hii, kwa maana kuna pesa atainunua na iweze kuiainisha iungane na utaratibu na maadili ya Marekani.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kilichomfanya akuwe vile alivyo ni kutumia ile artificial intelligence na kuapply technology katika biashara ambazo wanafanya.
Naam.
Kwa hivyo wanamuziki wetu hasa chipukizi vijana hawawezi kuongopa teknolojia.
Naam.
Lazima wajue kutumia teknolojia na wajue teknolojia itawasaidia kujijenga.
Naam.
Lakini usipojua kuitumia, kujiweka kule kwenye TikTok, kumonetize talent yako, kumonetize content yako, usipojua hivyo, basi hiyo itachukuliwa na technology itself, na wale wanajua kutumia teknolojia ndio wataajiri wale ambao hawajui.
Naam. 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 Yes.
Kwa hivyo teknolojia ya akili mnemba haiwezi kuwa binadamu, haina uwezo wa kuwa kama binadamu, kwa maana inatumia tu aggregated information on the internet.
Naam. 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 Naam.
Uwezo wa binadamu mwenyewe ambao wameweza vitu umeandika, vitu ambavyo umekuwa published.
Naam. Naam.
Akili ile iko kwa AI imetokana na ubunifu wetu kama binadamu, na sio hata 15%.
Naam.
Human being mind ya mwanadamu iko mbele zaidi ya AI. Lakini ile kidogo inayotumika inachukua nafasi ya wale ambao hawajielewa teknolojia. Kwa hivyo jambo la kwanza, sekta yoyote, mfanyikazi yeyote, kiongozi yoyote lazima aweze kuwa na njia za kuintroduce artificial intelligence kwa kazi unayofanya, sekta yoyote ile. Kwa maana usipofanya vile utabakia nyuma. Kutakuwa na watangazaji, Sheila, wa AI atakuja kae pale an interview ama apeperushe matangazo, Atangaze news.
Matangazo.
So lazima tujue how does that affect your job? How can you be ahead? Wewe behind the scenes ni wewe unaiongoza ile AI isichukue kazi yako, lakini ile kazi, ile biashara na mapato inayotokana na ile kufanya ile enriching na improving ile delivery of service ikunufaishe kwamba utapoteza kazi.
Ngoza.
So your work becomes easier, but your job is safe. So this is a good thing. AI ni kitu mzuri sana. Kwa hivyo lazima tuichangamkie. Kwetu kama wasanii, mimi nimeona ikisaidia watu wengi sana. Na sio tu artificial intelligence vile tunaielewa kama vile watu wanafanya, tumeona deep fakes na kadhalika, kwa maana iko na flip side yake ambayo ni mbaya.
Ni mbaya.
Ukianza kuitumia sasa kwa njia ambazo hazifai, kuhatarisha usalama ama kuchafulia watu majina. Lakini wale ambao wamejua kuitumia, ni kama vile tu wakati Facebook ilikuja, tulikuwa tunasema, "Ah, hii sasa ni kitu gani?" Wengine wakaepa. Kuna wasanii walijaribu kuingia, baadaye wakawa wako nyuma, lakini wengine walienda, walisonga nayo, wako mbele sana. TikTok ikaja, tukasema ni chafu, tukailaani. Wasanii wengi hawakuingia pale. Kuna watu ambao wanatoa pesa mingi sana kwa zile platform.
Wanapata ajira kupitia hapo.
Niko na one of my mentees ambaye ninamheshimu sana. Huyo mama unipendeza sana. She works in the US Army in Italy. Ananionyeshanga kila mara akija Kenya, unaona 150,000, 200. Yeye ako na kazi kubwa sana anafanya, lakini anachangamkia tu Facebook peke yake. Unaona inamlipa pesa kama hiyo ambayo hata wafanyikazi wengi hawana. Tunachotakiwa ni kuchangamkia AI, tuiembrace na tuifanyie kazi, kwa maana usipofanya vile ni kama vile tu kuna watu ambao saa hizi wanapata mapato kwa Facebook, kwa TikTok, na kuna wengine ambao hawapati chochote.
Chochote.
Itumie kubrand, lakini tusiitumie vibaya. Tuitumie kwa njia ambayo itakuza vipawa vyetu, itafanya tufurahishe wale wafuasi wetu, wala sio kuingia katika mambo ambayo yatafanya hata serikali ianze kusema hapa mmekiuka mipaka, lazima sasa tuweke sheria ya kuzuia mambo haya.
Naam. Na mna mipango yoyote ya unasihi, ya kuwanasihi hao wanamuziki ama wasanii, yani wale mentors? Mna mipango kama hiyo kama MCSK?
Nadhani katika mentorship katika Kenya, mimi ni mmoja wa wale wanashabikiwa zaidi. Hata jana nilikuwa nahutubia parliament, young parliamentarians.
Kwa hivyo mtu anaweza kutafuta moja kwa moja ukawa mnasihi.
Na niko kwa mtandao. Unajua huwezi kuwa mentor saa hizi kama uko hapa. Hata kama wewe ni kiongozi wa kanisa, mwanasiasa, mfanyabiashara, lazima ukuwe na platform, digital platform ambazo content yako inaonekana, una publish, una mentor, because huwezi mentor tu in physical spaces. Hii teknolojia imefanya the world kuwa global village. Most of my mentors are not even, mentees are not in Kenya. Unaona kama huyo mama nimesema, yeye na bwana yake tulikutana TikTok 6 months ago. Saa hizi tumeanzisha chuo kinaitwa Myogenic Africa Talent Academy, a virtual university ambacho kinaajiri watu. Mimi ndio chancellor wa hiyo chuo. Tulikutana TikTok miezi 6 iliyopita. Sasa yule alikuwa mwanajeshi anaitwa Solomon Oboto, alikuwa mwanajeshi kule Marekani. Nikiwa tu nafanya clean content hapa kwa TikTok, akaingia akiwa Marekani, mke wake ako Italy. Kupitia hiyo unaona tumeungana in 6 months. Tumeunda kampuni, imeajiri watu, hata tuko na physical hub, digital hub in Utawala nilifungua the other Sunday but one, ambayo by June itaajiri over 100 people. Na tumechukua wale wanamuziki, I wish ungeenda pale Sheila, hata ufanye interview pale. Inaitwa Myogenic Creative Hub in Utawala.
Tutafika huko. Eh, tutafika.
Hiyo tumeweka, unaona watu kama kina Jimwat. Hata Jua Kali jana alikuwa kule. Tunataka kuwaweka pamoja na to create data bank. Kama ni MC, Kama ni DJ, kama ni msanii yoyote ama talent yoyote, iwe in one central place, na tuko na data bank, tuko na mambo yao. We mentor them there on how to monetize their content, how to make money, how to have discipline, how to work hard. And while we are there, while we are doing it, they are making some money through other things. Kuna vinyozi pale, kuna hoteli, kuna njia nyingi pale wanafanya mambo yao, kuna studio. Ninachosema ni kwamba kwa mfano kama mentor wa my youth, if in 6 months I met somebody in TikTok and they're employing people, I don't even have to be there. Mi siendi pale, kazi yangu ilikuwa tu kufungua, wao waniiendesha. Na ninaweza kukupatia mifano mingi. Ninachosema ni kwamba wale wasanii ambao wanahitaji mentorship, they can always get it because we are available online. I am on Facebook, I'm on Instagram, on X, formerly Twitter. Na hizo kazi tunazofanya pia tuko na websites ambazo zinaelezea. Music Copyright Society of Kenya iko na website ambayo ni imara, inaelezea how you can become a member. If you want this kind of support, you know our email iko digitally available. Kwa hivyo lazima wao wasanii pia wajue where do you get help, where can you get mentorship, who are the best mentors, because lazima huwezi kuwa mentored by somebody you don't like. Lazima pia ujue nani ambaye anaweza kukupatia mentorship ambayo itakuinua na itakupatia mwelekeo katika sanaa ama talanta yako.
Naam. Shukrani sana Dr. Ezekiel Mutua kwa kuwa nasi, na tunajua kwamba tutakuita tena atakapopata wakati uweze kuzungumzia maswala, manake kuna maswala mengi ambayo tumesaza nyuma kama vile msumbuko wa kiakili miongoni mwa wanamuziki wataweza kusaidika vipi. Na mpenzi mtazamaji, hayo yamekuwa makala yetu ya Tamrini, na tumekuwa tukidadavua kwa kina maswala ya mtandao na maslahi ya wanamuziki na jinsi kama umekuwa ukitufuatilia, Dr. Ezekiel Mutua amesema kwamba muweze kuchangamka ili muweze kupata usaidizi, muweze kujisajili na MCSK wale ambao hamjaweza kujisajili. Naam, tutaonana tena mwendo wa saa 10 kamili wakati wa taarifa zetu za Kurunzi Mashinani. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo. Mola akiridhia, tutaonana tena. Kwa heri.